Injinia anayekaa ofisini.
Ndio.
Sio hata sisi hatukae ofisini. Sisi tungekuwa tunapiga tu simu huku tunatuma ma email ile jamani leteni taarifa. Lakini tumetembea. Sasa wewe ni DM, unataka uimiliki wilaya yako.
Sawa.
Acha taarifa za mezani.
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani leo tarehe ngapi?
Tarehe 25.
25. Nakupa siku 5 tu za kukamilisha huu mwezi, yaani kufika mwisho wa mwezi hizo shule mbili maji yatoke.
Sawa.
Unanielewa vizuri? Na hapo maji yanapotoka machafu, naenda kafanye utafiti kwa nini maji yanatoka machafu, rectification ifanyike yani within these 5 days.
Sawa.
Kufika mwisho wa mwezi kila kitu kiwe clear. Haiwezekani miundombinu uko pale, maji yalikuwa yanaenda, maji hayatoki afu umerelax. Na sasa hivi tumesema mashuleni, mahospitalini, kwenye vituo vya afya, zahanati zetu, pelekeni maji. Hauna sababu, hauna excuse yoyote. Unanielewa?
Nakuelewa.
5 days.
Sawa.
Nisikie maji shuleni yanatoka. Mheshimiwa diwani, utapata namba yangu.
Asante.
No, mwenyekiti,
Sawa.
Sawa sawa.
utachukua namba yangu ya simu, utaniambia kufika mwisho wa mwezi, niambie either maji yanatoka au hayatoki. Yaani unipe hiyo taarifa.
Sawa.
Sawa mwenyekiti?
Sawa.
Kabisha maji yasitoke. Is that fair? RM. That's not fair. Vitu vidogo vidogo hivi tuviepuke.
Sawa, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Tunaelewana? DM, mimi niko na wewe.
Sawa.
Simjui huyu. Nakujua wewe.
Sawa.
Simamia miradi yako ya maji kwenye eneo lako. Nikija kukutana na kesi za aina hii tatu, haufai.
Sawa.
Tunaelewana?
Nakuelewa.
Unaweza ukafanya kazi nzuri kubwa sana, lakini hata pale mimi ninapokuwa najibu maswali bungeni, wanakuambia mheshimiwa, unapotuambia mradi umekamilika kwa 90%, sisi tunahitaji mradi uliokamilika kwa 100%. Maji yaweko bombani na sio vinginevyo. Umeelewa? Unaweza ukawa umefanya kazi nzuri sana, lakini vitu vidogo vidogo vikakutoa kasoro afu tukakuondoa maana yote. Kwa sababu gani? Umetekeleza mradi lakini maji hayako bombani. RUWASA kazi yake mnasema nini?
Maji.
Sasa maji bombani koki inasababisha maji yasitoke. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
DM kwa muda gani?
Kuanzia mwaka huu mwezi wa 8.
Kwa nini unanidanganya? Kwa nini unanidanganya?
Maji mimi ndio maana kuna matokeo ile bidi pale baadhi yake kwa namwachiaga na maana wanafungua ofisi.
Hapa kuna dalili ya maji yaliyotoka usiku. Wewe nitakwenda kuweka lock up sasa hivi ukapate akili kwanza kule ndani, afu usituvunjie amani hapa. Unajua hizo kauli zako zinatuvunjia amani hapa. Jiangalie. Kuna dalili ya kutoka maji usiku hapa?
Jana.
Na kuuliza kuna dalili ya maji yaliyotoka usiku hapa?
Si jana ulikuwa unahangaika?
DM, unafanya nini huko kwenye wilaya yako?
Jana wanahangaika pale. Jana si walikuwa wanatengeneza jana. Kwa nini hapo
Taarifa yako wewe ni vituo 16 vinatoa maji. Kuna maji yanayotoka hapa? Hebu tafuta mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi. Mwisho leo kufanya kazi na sisi. Umetuelewa wewe? Umwambie huyo, nani amemwajiri huyo? Yaani mwisho leo.
Sawa.
Hebu tafuta kijana ambaye yuko tayari kufanya kazi.
Sawa.
Yaani mtu anaenda kuongopa eti mpaka dakika hii eti maji yanatokaga usiku. Kuna maji ya usiku hapa? Unakuja kunidanganya mimi hapa niko kazini, unanidanganya mimi kuna maji ya usiku hapa. Mwenyekiti wa kijiji, nimekupa namba yangu ya simu, si ndio? Nimewapa siku 5. Nataka hivi vituo ambavyo havitoi maji nisikie vinatoa maji. Hela imeshalala hapa. Mitandao imeshafika. Itakuwa tu ni kuna ka fault tu kadogo tu, kakienda tu kutikiswa hivi kidogo maji yanafika. Alafu mnatesa watu wanaenda kutafuta maji mbali, wakati hapa tumeshatumia fedha. DM, umekalia kutikavu. Sijakupenda.
Sawa.
Kwa mradi huu sijakupenda. Nikwambie mimi sinaga feki. Sipendi mtu ambaye kwanza ananiongopea mimi, siongopewagi. Yaani simpendi mtu anayejaribu kutaka kuniongopea mimi. Alafu simpendi mtu anayekaa ofisini. Mimi toka nimeanza kupewa dhamana hizi, sijawahi kukaa ofisini. Wewe unapata bahati ya kuwa meneja wa wilaya unakaa ofisini.
Ina maana wewe mpaka dakika hii hujamuelewa Mama Samia anataka nini? Kiongozi wa nchi anakuambia anahitaji kuona mwanamke asibebe maji umbali mrefu. Nahitaji kuona wanawake wanachota maji karibu na makazi yao, ikiwezekana wachote maji kwenye nyumba zao. Wewe unakuja kufanya mchezo hapa. Game umekalia kutikavu. Hizi siku 5 muombe Mungu sana. Nahitaji kuona hapa maji yanatoka ndani ya huo muda mfupi.
Sawa.